Okay, mtazamaji, tumerejea tena kwenye kipindi kizuri cha Amka Tumsifu Mungu. Bado tunaendelea kulisukuma gurudumu hili, na wakati huu nipo na mada nyingine tena ambayo inasema tunaishi kwa ajili ya wengine, na tayari nipo na mgeni ambaye ni mwanamama, ni mrembo, tayari amekwisha kutima katika jumba hili la Star TV ili kuweza kutudadavulia mada hii ambayo nimekutajia hapa. Lakini pia na wewe unayo nafasi ya kuweza kutumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia nambari ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Kipindi hewani ni Amka Tumsifu Mungu, na mada yetu inasema tunaishi kwa ajili ya wengine. Nimkaribishe mgeni wangu niliye naye hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu.
Asante sana.
Unaitwa nani?
Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Neema, Pastor Neema Elia. Ninamtumikia Mungu katika kanisa la AGGCI Kitangili hapa Mwanza.
Kwa hiyo ni mchungaji.
Ndiyo.
Ulikuwa yani huu uchungaji umeanza ukiwa lini? Yaani ukiwa ni mwaka gani? Yaani toka lini upo mchungaji?
Mimi ni mchungaji kwa maana ya kwamba niko chini ya askofu wangu ambaye ni askofu anaitwa Askofu Elia Petro.
Okay.
Niko pale chini yake na sijawa na kanisa la peke yangu kama mchungaji, ila ninatumika, lakini pia nimekuwa nikitumika kwa ajili ya semina, kufundisha huku na kule. Sasa nikawa tayari nimeshapewa hiyo uchungaji na vile sasa nimeshasoma habari ya theolojia ya diploma, nimesoma ngazi ya degree.
Theolojia.
Sasa imekuwa hivyo, sasa wengi wananitambua kama mchungaji, lakini sio vibaya, niko chini ya askofu wangu pale.
Okay. Sasa na ili uwe mchungaji inabidi uwe na sifa zipi?
Sifa za kuwa mchungaji, sifa za kuwa mchungaji wanatoa Mungu.
Yaani wewe kwa upande wako, yani ilikuwaje mpaka askofu akasema sasa huyu atatufaa kwenye mikutano ya Injili, labda ukahubiri kanisani, labda ukahubiri ukafanya hivi na tayari ukasimikwa sasa kuwa mchungaji mpaka kwenda kusoma theolojia. Sasa inabidi uwe na sifa zipi?
Sifa ya kwanza ni wewe umeokoka, unamwamini Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia kuna ile misingi ya Upentekoste, umejazwa Roho Mtakatifu, umebatizwa katika maji mengi, lakini baada ya hapo unayaishi yale mafundisho ya neno la Mungu.
Yeah. Yes.
Je, mwenendo wako uko sahihi katika jamii? Wewe ni kioo kama Mkristo ama kama mtumishi wa Mungu, vitu kama hivyo. Lakini sasa inapokuja swala la wito, ni vile ambavyo sasa unajua Mungu akishaweka kitu ndani yako huwa hakijifichi siku zote, lazima kitaonekana, na kishaonekana basi unajua huyu kuna kitu kimo ndani.
Yes.
Sasa kile kitu inatakiwa kilelewe, kitoke.
Yeah.
Na kulelewa kwenyewe sasa ndo kama hivyo, aliye na uwezo unaongeza elimu zaidi, maneno ya Mungu, ili unapowafundisha watu unafundisha kile kitu ambacho una uhakika nacho na kimethibitishwa.
Okay, wow. Turudi sasa kwenye mada yetu inasema tunaishi kwa ajili ya wengine. Aha, tudadavulie sasa hapo. Inakuwaje sasa mimi hapa Jackie niko hapa lakini naishi kwa ajili ya mtu mwingine? Ile imekaaje?
Ndiyo ninasema hivyo, tunaishi kwa ajili ya watu wengine ni kitu ambacho Mungu alinipa ufunuo, kwa sababu haya maisha yetu mara nyingi sana watu hupenda kusema mimi namsikiliza Mungu tu, mimi naishi kwa ajili ya Mungu tu, yaani hajali kama kuna watu wengine, yaani yeye anasema ni Mungu, ni Mungu tu, lakini hajui kwamba huyu Mungu kwanza hatumuoni kwa macho, lakini huyu Mungu anatambua jinsi ambavyo utakavyompenda na kuyaishi yale maagizo yake ni vile utakavyowatendea watu wengine.
Yeah. Ndiyo. Yeah.
Na Mungu anapokupa kitu chochote huwa anakupatia kwa ajili ya watu wengine. Na kwa kuanza, labda niseme tu kama utangulizi ili kusudi kuweka vizuri hii mada, ni kwamba unajua tunaishi kwa ajili ya watu wengine kwa sababu ya tangu tulivyoumbwa.
Yeah.
Tumeumbwa na Mungu, hatujajiumba.
Yes.
Lakini pia si kuumbwa tu, tumezaliwa. Umejikuta tu uko duniani, umezaliwa na mtu mwingine kabisa, na hata haukujua kama ungezaliwa na huyo babako na huyo mamako, na hata jina ulilopewa. Ndio maana nimesema ninaitwa Pastor Neema, kumbe kuna mtu ananiita. Ehe, sijajiita mwenyewe. Kwa hiyo hata hilo jina nililopewa bado kuna watu wanaoniita Pastor Neema. Hakuna mtu anayekuja nikajiita mwenyewe tu, hapana, no, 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 no.
Ukajiita Pastor Neema, Pastor Neema.
Kuna mtu ananiita. Na wakati tunakuwa, kuna namna umefika hatua sasa unaenda kusoma shule, kule utafundishwa na watu wengine. Ehe. Na baadaye Ule ujuzi utakaopata kule shuleni utakuja kuwatumikia watu wengine.
Yeah. Mm.
Yaani hakuna namna ambayo utaishi kwa ajili yako wewe mwenyewe. Kila kitu unapewa kwa ajili ya mwingine. Elimu umepewa wewe na watu wengine, na bado hii elimu itakusaidia kwa ajili ya kufundisha watu wengine ama kuwa msaada kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Na baada ya kupewa ujuzi pia, tukumbuke kwamba huo ujuzi utawafaa watu wengine.
Mm. Mm. Yes.
Hiyo kazi ambayo utakayokuwa umepata ni kwa ajili ya watu wengine.
Mm.
Biashara ambayo utakuwa unaifanya ni kwa ajili ya watu wengine. Haiwezekani nikauza mandazi pale eti ninunue mwenyewe niliyepika.
Mm. Mm.
No, natengeneza naweka pale biashara watu wengine wanunue.
Mm.
Tuko hapa bwana mtangazaji na mimi hapa.
Mm. Mm.
Bila wasikilizaji tusingekuwepo hapa. Kwa hiyo kazi yako ina depend na watu wengine, sawa?
Yes. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo maana nimesema tunaishi kwa ajili ya watu wengine, ili tuweze kujua sasa umuhimu wa watu wengine katika maisha ya kila mtu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Ehe. Tukiujua huo umuhimu, hatutakuwa na ile hali ya kudharauliana, hali ya kuchukiana, wala kumuona mtu mwingine hafai.
Mm. Mm. Mm.
Maana utajua kwamba bila mwalimu mwanafunzi asingekuwepo, na wala bila mwanafunzi wewe usingeitwa mwalimu.
Mm. Yeah.
Bila daktari wewe mgonjwa hapo asingekuwepo, au mimi nikiwa mgonjwa ndio maana daktari anakuwepo pale.
Mm.
Bila kuwepo na rais wa nchi, wananchi hawa wasingekuwepo.
Mm.
Kwa hiyo kuna kuwepo na rais wa nchi kwa sababu kuna watu chini anawaongoza.
Mm.
Kwa hiyo tunategemeana, tunahitajiana.
Yes. Mm.
Ndio maana nimesema kwamba tunaishi kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo mimi si wangu,
Ndiyo. Mhm.
mimi ni wa mtu mwingine.
Ndiyo.
Wakati tunajiandaa kuja hapa, nilivovaa nguo nimevaa kuficha utupu usionwe na watu wengine.
Eh. Eh. Mhm.
Ndio maana mtu akiwemo chumbani yeye mwenyewe ana uwezo wa kukaa vile anavyoweza.
Mm. Yes.
Anaweza akawa mtupu, akazunguka kule na kule kwa sababu yuko mwenyewe.
Mm. Yeah.
Lakini ninapovaa ninajisitiri ili utupu wangu usionwe na wengine.
Yeah. Watu wengine.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunatakiwa kujua.
Ah. Yeah.
Ninapotoka mbele za watu basi ninaenda kukutana na watu wengine.
Mm.
Sasa ni namna gani nitabehave kwa wale watu wengine?
Mm.
Ninawachukuliaje wale watu ninakwenda kuonana nao?
Yeah.
Ehe. Kwa mfano mimi ni mchungaji, tunasoma maandiko ya katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12 pale kuendelea.
Mm. Mm. Mm.
Maandiko yanatuambia, nisome kidogo tupate uhakika pia.
Mm. Yeah. Yes.
Ya. Inasema, Biblia inasema kwamba Wakorinto wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 12, maana kama vile mwili ni mmoja nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Vivyo hivyo na Kristo. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa.
Mm.
Nitaendelea hapa mstari wa 14.
Mm.
Kwa maana mwili si kiungo kimoja bali ni vingi.
Mm.
Mguu ukisema kwa kuwa mimi si mkono, mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo? Na sikio likisema kwa kuwa mimi si jicho, maana mimi si wa mwili, je, si wa mwili kwa sababu hiyo?
Mm.
Hapa ni maandiko yanatusisitiza kama Wakristo, kama watu wa Mungu, kama jamii kwa ujumla, kwamba tunavyoishi sisi ni kama mwili, ni kama viungo katika mwili wa Kristo ambaye ni Yesu.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kwa maana gani?
Mm.
Tunahitajiana, viungo vya mwili vinahitajiana.
Mm.
Vile ambavyo mkono unaweza ukapata shida ukaumia, jicho liko tayari kutoa machozi kwa sababu ya maumivu ya mkono.
Mm. Mm. Yeah. Ndiyo.
Vile ambavyo huu mkono ukaona mbona imekuwa tatizo, ngoja niende kwa daktari.
Mm. Mm.
Mguu uko tayari kunyanyuka na kwenda mpaka kwa daktari.
Yes.
Si mguu unaoumwa, ni mkono umejikata, umeumia, lakini mguu uko tayari kwenda.
Eh. Eh, ndiyo.
Na ukifika pale mbele ya daktari, kinywa kiko tayari kusema, si kinywa kilichougua, ni kidole hiki.
Mm. Ndiyo, ni kidole tu. Mm.
Lakini unaona vile vinavyoshirikiana, unaona?
Mm.
Kwa hiyo kinywa kitasema na wakati huo jicho litaangalia.
Mm. Litamuonyesha daktari ni hapa.
Linamuonyesha ni hapa.
Mm.
Unaona? Baada ya kuongea pale, daktari akigusa kidogo, oh, naumia. Kinywa kinasema naumia, lakini ni mkono naumia.
Mm.
Tu viungo wote.
Yes.
Kwa hiyo maumivu ya mtu mmoja ya kiungo kimoja yanasababisha mwili wote kupata Shida.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo inatufundisha nini kama Wakristo, inatufundisha nini kama Watanzania, yani kama binadamu kwa ujumla?
Mm. Mm. Mm.
Ni kwamba tunahitajiana.
Mm.
Mimi nilichopewa nimepewa si kwa sababu yangu mimi, nimepewa kwa ajili ya mtu mwingine.
Yeah.
Na ndio maana kuna wengine unaweza ukajikuta wako na pesa, ni matajiri.
Mm. Mm.
Mungu amewapa hivyo si kwa sababu yao.
Mm.
Cheo alichonacho, jina alilonalo, umaarufu alionao, si kwa sababu yake yeye na familia yake.
Mm. Mm.
Inahitaji watu wengine. Kwa sababu Mungu amempa hivyo akijua kuna watu wengine wako nyuma yake wanaohitaji msaada wake.
Ndiyo. Mm. Mm.
Kama mwili wa Kristo, kama binadamu tumeumbwa kusaidiana. Na hilo ndilo kusudi kuu la Mungu.
Mm.
Na tukiyajua haya kama watu wa Mungu, kama wana wa Mungu, kama wote ambao tumeumbwa na Mungu, tunaita kwamba Mungu ni baba yetu. Tukiyajua haya namna ya kuishi na kusaidiana, hilo ndo tutakuwa tumefanya nini? Tutakuwa tunayatimiza mapenzi na makusudi ya Mungu.
Mm.
Kwa sababu Mungu anauliza na anasema hivi, ukisema unampenda Mungu kama wengine wanavyosema, tena kuna msemo unasema kwamba akinipenda Mungu inatosha.
Mm. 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 Eh.
Akinipenda Mungu inatosha.
Eh.
Ndiyo, inatosha, lakini ujue kwamba Mungu anasema hivi, unawezaje kusema unampenda Mungu siyemuona wakati jirani yako hapa unayemuona kila siku unamchukia?
Mm. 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 Unayemuona? Mm.
Kwa maana hiyo upendo wa Mungu, aone unampenda, ule upendo unapimwa na jinsi unavyompenda mwenzio.
Mm. Yes.
Kwa sababu Mungu haonekani, ili kusudi ajue huyu mtu ananipenda ni vile utakavyowapenda wale watu wake wengine, ni vile utakavyowahudumia watu wake wengine.
Yeah. Mm.
Hata katika nafasi ambayo wewe umewekwa, pengine ni daktari, ni mwalimu, unajua Mungu anaangalia, na kila mtu kwenye nafasi yake ni mtumishi.
Mm. Mm. Mm.
Usije kafikiri mtumishi ni mimi niliyeshika Biblia hapa.
Mm.
Kila mtu ana utumishi na atalipwa siku ya mwisho kulingana na kazi aliyoifanya.
Mm.
Hatutakuwa wote wahubiri, hatutakuwa wote wachungaji, hatutakuwa wote wainjilisti, lakini katika kila nafasi uliopewa, kila sehemu uliopewa, hiyo hiyo sehemu Mungu atakudai.
Yes. Mm. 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 Mm.
Haijalishi ni mwanasiasa, haijalishi ni mfanyabiashara, yeye atadai kwamba aha, katika ile nafasi niliyokupa, ile talent, kile kipawa, ile huduma, umewatumikiaje watu wangu?
Mm. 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 Mm.
Biblia inaenda mbali sana, inasema hivi, siku ya mwisho kuna watu watakwenda wanasema, Bwana Bwana.
Mm. Mm.
Mungu atakapouliza, oh, nilikuwa maskini hamkuja, hamkunijali, nilikuwa gerezani hamkuja kunitazama kule, nilikuwa sina mavazi hamkunivisha, nilikuwa na njaa lakini hamkunipa chakula.
Mm. Mm. Mm.
Watajibu kwamba ni lini Bwana tulikuona ukiwa uchi hatukukupa mavazi? Ni lini Bwana tulikuona ulipokuwa na njaa hatukukupa chakula?
Mhm.
Alafu anakuambia hamkuwatendea hao wadogo ambao mimi nimeweka. Kumbe kuna watu katikati yetu, miongoni mwetu, ambao Mungu amewaweka iwe ni nembo yake, iwe ni picha yake.
Mm. Yes.
Kwa kuwahudumia hao unakuwa umemhudumia, umemgusa nani?
Mm.
Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo nasema kwamba katika jamii yetu kuna watu wengi wana mahitaji tofauti tofauti.
Mm.
Kuna watoto wa mitaani, kuna watu wasiojiweza, kuna walemavu. Kuwepo katika zile hali si kwamba wao wanachukizwa na Mungu, Mungu amewakasirikia, ama maisha yao basi ni laana fulani.
Mm. Mm. Mm.
Japo tunajua Wakristo kwamba huwa kuna hali fulani nguvu za giza zinaweza zikamteka mtu na kumfanya mtu akawa vile alivyo.
Mm.
Lakini katika ile hali, wewe ambaye Mungu amekupa akili, usimdharau yule kichaa anayokota vitu majalalani.
Mm.
Wewe ambaye unalala ndani na familia yako na watoto wako, usije ukaona wale watoto wa mitaani kwamba ni watoto wasiofaa na ukawaponda mawe ama usiwafanyie kitu chochote kizuri.
Mm. Wow.
Ehe.
Amen. Sasa kwa haraka haraka nipitie jumbe maana muda wetu unakimbia.
Ndio.
Wewe mwenyewe nadhani unauona.
Okay. Sawa sawa.
Yeah. Mimi nasema dada niite kama Charles Kaliwa, anasema yupo Manyoni Singida. Anasema sina kupongeza sana Pastor Neema kwa somo zuri. Anasema nimejifunza kitu ambacho sikukijua. Kumbe Mungu aendelee kukupa karama hii uliopewa na Mungu. Asante. Ni zako hizo dada Neema.
Amen, asante.
Yeah. Huyu anasema habarini za hapo studio, anasema mimi naomba unisome kama Okay, ujumbe wake umekatika. Huyu anasema nipate kama Baraka Msigara, nipo Njombe. Anasema hakika Pastor Neema umeongea kitu kikubwa sana. Anasema watu wengi hawajui hilo. Hongera sana mama. Asante. Huyu anasema ni habari za hapo studio. Anasema mimi nisome kama Sofia, ninaishi Kondoa. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu asifiwe sana. Amen. Anasema ni kweli kabisa tumeumbwa kusaidiana katika mema. Tumtumikie Mungu mtukufu, tuache kumshirikisha na viumbe vyake. Asante sana. Huyu anasema niitwe Shija Francis. Anasema namshukuru Mungu nimeamka salama, jina la Mungu lihimidiwe. Amen. Muda wangu ni unakimbia. Anasema nipate kama Musa Anyimike kutokea Chalangwa Chunya. Anasema aisee, tunawafuatilia sana hapo Star TV. Anasema jamani, Mungu awabariki sana. Amen. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu anasema Pastor Neema, hongera sana, umeongea kitu ambacho ni cha kweli kabisa, umenigusa, asante sana. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Huyu anasema nimpate kama Israel Morgan, anasema yupo Shinyanga. Anasema hongereni sana kwa kipindi chenu kizuri. Anasema unatuelimisha na Mungu akubariki sana. Anasema pia Mungu akubariki pia. Huyu anasema dada ise, umefanya vizuri sana kuandaa hizo mada, Mungu akubariki. Amen. Mungu akubariki pia. Sasa Pastor Neema, unakuta mtu mwingine yupo lakini yeye hafahamu kama yupo kwa ajili ya watu wengine.
Ndiyo.
Yeye anajua kama labda nimebarikiwa karama hii labda ya uimbaji ni ya kwangu mimi na Mungu wangu, nitamwimbia Mungu wangu, lakini siwezi nikamfundisha mtu mwingine. Mwingine labda anasema mimi ninajua kitu fulani, umeona, lakini siwezi nikamsaidia, labda nina pesa siwezi nikamsaidia. Kwa nini nimsaidie? Nini Mungu ndiye amenipa mimi, nimesahau kuja kuona nimeipata. Sasa mtu kama huyu unamshauri nini sasa hivi asubuhi?
Mimi namshauri kipawa chochote ambacho anapewa mtu hupewi kwa sababu yako wewe.
Yeah.
Kama ni mwimbaji basi ungemwimbia Mungu ukiwa chumbani kwako. Kama inahusisha watu wengine wanaokutazama, na Mungu anasema wanapokutanika wawili watatu anakuwepo katikati yao.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo huduma yako unapokuwa miongoni mwa watu wawili watatu na ukaifanya hapo hiyo huduma, basi unakuwa utumishi kwa Mungu. Hata mimi hivi ninavyohubiri, kuna wengine wamepongeza, nashukuru, asante sana, lakini nilichopewa hicho ndio maana sijakaa nacho. Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine namna nilivyopewa mimi, na pia nawafundisha wengine.
Yeah.
Na hata kama ni utajiri wa pesa ulizo nazo, hebu jaribu kuwaona wengine, na wengi hawajui hii siri. Kadri unavyozidi kugusa maisha ya watu wengine, ndivyo Mungu anavyozidi kukuongezea, kwa sababu anaona hauna ubinafsi na unatimiza lile kusudi la yeye kukubariki.
Yeah. Okay, basi namba zako za simu, mtu anataka labda kukupata, unapatikana wapi, anataka labda kuendelea kujifunza. Lakini pia nitoe rai kwa wewe mtazamaji unayenitazama kwamba nambari ya simu inapotolewa hapa, tafadhali usifanye vitendo vyovyote vile vya kihalifu, kutuma meseji ambazo ni mbaya, meseji labda za kikatili, kuomba pesa, kufanyaje kwa kutumia majina ya watu. Kwa kweli hiyo sio nzuri, hata Mungu hapendi. Ukibainika kuna hatua fulani hivi zitachukuliwa, so usifanye. Karibu.
Asante. Namba ya simu 0767 35 35 12.
Rudia tena.
0767 35 35 12.
Okay, unapatikana wapi?
Mimi ninaishi hapa Mwanza, namtumikia Mwanza, Mungu Mwanza hapa katika kanisa la AGGCI Kitangiri.
Okay, wow. Okay, na mtazamaji wa Star TV, hadi kufikia hapo mimi sina la ziada kabisa. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Nikushukuru wewe ambao umekuwa pamoja nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu, toka pale ilipotimu saa 12:30 mpaka hivi sasa inapotimia saa 3 ti umekaa hapo kuweza kujifunza maneno ya Mungu kupitia mada mbalimbali ambazo nilikuwa nazo hapa studio, lakini pia na kupitia wageni mbalimbali ambao wamekuwepo hapa kwa ajili ya kutuelimisha mimi na wewe. Mimi sina la ziada hadi wakati mwingine kwenye kipindi hiki cha Amka Tumsifu Mungu. Langu jina ni Jacqueline Venant, ninakupenda na ninakuthamini. Kwa heri.
Usiku.